Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya wameweza kuanzisha kitengo cha tafiti au cha utafiti ambacho hicho kinaweza kikawezeshwa na wataalamu wetu wa NIMR kuweza kufanya kazi na kujiendesha vizuri zaidi. Ni ngumu sana kwa NIMR kutoka huko wakashuka hadi Wanging'ombe wakaja kudisseminate findings, lakini kama kuna kitengo cha utafiti katika mkoa husika, kutakuwa kuna mawasiliano mazuri kati ya mkoa na watu wetu wa NIMR pale ambapo kunahitajika chochote kile ambacho kinapaswa kuwafikia watu wa huduma kama sehemu ya matokeo ya tafiti kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi hiyo ni ushauri wangu wa kwanza kwa mikoa kuwa na kitengo cha tafiti. Lakini niseme kitu kimoja kwenye swala zima la resource mobilization, nadhani kuna umuhimu wa wadau wa sekta ya afya kuwaita pamoja au ambao tunawaita taasisi mbalimbali za ndani na kujaribu kuwapa hoja ya namna gani wao wanaweza wakachangia katika kuwezesha maeneo ambayo kama mkoa au wilaya inaonekana kuna mapengo. Mfano mzuri kwenye COVID tuliwaita wakuu wa mikoa wa Songwe, Mbeya, Rukwa na Katavi, tukawauliza kwenye utoaji wa huduma ya afya, case management, ni eneo gani tunaweza tukasupport? Wakasema labda tungepata ventilators. Tumeagiza ventilators 5 kwa shilingi milioni 250. Moja itakuwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na nne tutapeleka kwenye hospitali za mikoa za kanda. Lakini tukauliza nini tena mnahitaji? Wakasema ventilators hazitatosha, tunaomba mitungi ya gesi. Tumeagiza mitungi 368 ambayo tutaisambaza kwenye hospitali zote katika hiyo mikoa minne ambayo tunaisapoti. Lakini ikaonekana tunasafirisha wagonjwa kutoka kwenye vituo vya chini kuja vituo vya juu, wanahitaji mashine ndogo za kuwasaidia kupumua. Tumenunua ventilators 70, I mean concentrators 70 tayari tunazo kwenye warehouse, tunasubiri vingine vije tufanye distribution. Kwa hiyo naamini wadau wa ndani wana uwezo wa kuletwa pamoja wakashirikishwa kwenye maeneo ambayo tunaona kuna mapungufu, na naamini wadau wanaweza wakachangia. Asante sana.
Hata kama unapata maambukizi, lakini ugonjwa yeye anazungumza kwamba hauji kwa ile kasi. Sasa wengi hata nimesikia hata kwenye presentation za mwanzo, tafsiri yake ni nini kwamba ugonjwa hauji kwa kasi? Na je, watu wameoanisha vipi na vifo vinavyotokea yani katika mazingira ya health sector? Tunasema kwamba vifo vingi vinatokea pale ambapo unakuta kwamba unakuwa vituo vya kutolea huduma ya afya vimekuwa overwhelmed. Yaani unaweza ukakuta kwamba mlipuko sasa umekwenda, watu wengi wameugua na watu wengi wako serious, they need to go, wengine labda wapate assisted ventilation. Sasa kama unataka kupata assisted ventilation, hamna oxygen za kutosha. That's one. Lakini inawezekana sio kwamba tu hamna oxygen za kutosha. Kuna wakati tulikuwa kuna amezungumzia Dr. Bahemana, mikoa unakuta wagonjwa wako pale, anakuambia oxygen hii ifuate Dodoma. Lakini pia inawezekana concentrators, watu wanaowekwa kwenye they need assisted ventilation. Sasa vituo vinapokuwa overwhelmed na wagonjwa, alafu wewe mgonjwa, mtu anakuwa ameugua na yuko serious, unampeleka kwenye kituo cha, unakuta wenzako wako pale na wengine hawako kwenye ventilators. Ina maana mgonjwa wako hawezi kupewa ventilator, yaani huwezi kumchukua Magango ukamnyang'anya ventilator alafu ukampa wa kwako ambaye amekuja pale. That's where ambapo tunasema kwamba yani there's no way you can avoid death. Sasa pale ndio umuhimu unakuja wa nini? Wa chanjo. Kwa Dr. Karemei nilikuwa nataka kuizungumzia kwa sababu sijaona hata kwenye wizara na nani, yani where do you go? Kwa nini nasema kwamba mtu achanje? Tunasema kwamba mtu achanje kwa sababu ya hii repercussion, na ukiangalia system zetu za kutolea huduma ya afya Haziko so that supportive. Wazungu kule kwetu walikuwa na infrastructure ya kutosha sana, lakini ulikuwa ukiangalia death tolls 500 per day. Sisi tunasema kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitujalia, we didn't go to the extent of 500 na nini na nini per day, lakini nataka nikwambie kwamba if